Mtu wa Mungu unayenisikiliza, je, umechokwa kuaibishwa, lakini pia umechoka kuteswa na kunyanyaswa na wachawi, waganga, washirikina au watu wabaya na maadui kwenye maisha? Umekuwa ni mtu ambaye umenyanyaswa, umeteswa, umehangaishwa na ndugu, jamaa, marafiki. Je, umekuwa ni mtu ambaye hujawahi kutulia na moyo wako unapitia maumivu makali sana hapa duniani? Leo hautoteseka tena. Kuna mahesabu haya ya kibiblia ukiyasimamia kwa siku 3 na kupa hakika imani yako italeta matokeo makubwa yasiyo ya kawaida. Wanadamu wengi hapa duniani hatujui mahesabu ya kiroho, ndo maana tunapigwa. Maandiko yamesemaje? Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20, pale katikati panasema hivi kwamba vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hata kuangusha ngome. Sasa kama vita yetu ipo kwenye ulimwengu wa roho, kwa nini wachawi wao wanatumia mahesabu yao, lakini sisi watu wa nuru tunatembea kichwa tu, hatuna mahesabu ya kiroho? Leo nataka tumia mstari huu wa Isaya 54 sura ya 4, mstari wa 4, Isaya 54 mstari wa 4, lakini na mstari wa 17. Nakupa hakika ndugu yangu, utaanza kuona matokeo yasiyo ya kawaida. Kusoma Isaya 54:4 anakuambia usiogope, maana hutatayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena. Inawezekana umekuwa ni mjane kwenye biashara, haupati faida. Inawezekana umekuwa ni mjane kwenye kazi, wewe ni mtu ambaye hujawahi kupata kazi mbali na kusoma. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umeachwa, hujawahi kupata mchumba wala mme wala mke, ni miaka sasa inaenda na unazeeka. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye ni maskini na wakati wewe ulihitaji kuwa mtu mkuu hapa duniani. Sasa hayo yote yanayokuathiri leo, nataka nikwambie neno hili, usiogope, maana hutatayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujana wako hutayakumbuka tena. Leo kuna mambo yameanza kutokea kwenye maisha yako ndani ya siku 3. Nataka soma hili neno, lakini pia soma mstari wa 17 inayosema kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa ni mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yako inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Bwana leo amekwambia kwamba hakika silaha zote zilizokuwa zinakuletea umaskini, zinakukosesha mtoto, zinakuletea magonjwa, zimeshaanguka. Unachotakiwa ni kutembea na uhakika kwamba Mungu akishaingia kazini, shetani hana chake pale. Kumbuka ni kama uwanja wa mpira. Mungu akiwa uwanjani, watu wote wanaondoka, anafunga magoli anayoyahitaji kuyafunga. Leo upo na Yesu Kristo ambaye ni mchezaji namba 1 duniani na ndo superstar dunia nzima. Leo ukianza kumwamini yeye mtakatifu wa Israeli ambaye halali hasinzii, Yesu ambaye ni Bwana wa majeshi, nakupa uhakika maisha yako hatobaki kama ilivyokuwa. Simamia maneno haya, Isaya 54 mstari wa 4 na 17 kwa siku 7. Nakupa uhakika ndugu yangu, maisha yako hatobaki kama alivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.